Mashirika binafsi yameanza kujitokeza kuwafikia wajane ambao mara nyingi husahaulika katika jamii baada ya kufiwa na waume zao. Kupitia mikutano na mafunzo, mashirika hayo yanalenga kuwapa taarifa muhimu, msaada wa kisheria na kuwasaidia kujenga mitandao itakayoweza kuwawezesha kukabiliana na changamoto za maisha. Katika juhudi za kuwapa matumaini wajane kwa kuwapa mafunzo mbalimbali ya kuweza kukabiliana na changamoto za hali ngumu ya maisha baada ya kufiwa na waume zao, takriban viongozi 500 wa wajane kutoka kaunti ndogo 17 za Nairobi walipokea mafunzo, hatua inayolenga kujenga mtandao wa kusaidia miongoni mwao.
We wanted to make a widow realize that they have a community, people who relate with the challenges, people who can speak same language as far as their vulnerability is concerned. And so the reason why we have these groups, we want to empower the widows to know that they can raise funds on their own, they can work, can be employed like any other person, they take care of children like any other person, but they have a challenge because they are raising their children single-handedly.
Mpango huo pia unalenga kuwafikia wajane ambao bado hawajasajiliwa ili kuwajumuisha katika juhudi za pamoja za kukabiliana na changamoto zao. Wengi wa wajane wanasema wamekabiliana na matatizo kama migogoro ya urithi, ukosefu wa msaada wa kifedha na hata shinikizo la kulazimishwa kuolewa na ndugu wa marehemu.
Mi kwa safari ya ujane ilikuwa ngumu kwangu, sababu niliwachwa nikiwa na watoto wadogo sana. Niling'ang'ana mpaka ikafika mahali sasa nikaenda barini, nikaona barini pia imenishinda, nikarudi kupika pombe.
Nahangaika tu na watoto wangu, na hata kuna ule msichana hakumaliza form 4.
Nimeteseka mpaka wengine hawakuwa, walikuwa waende university, hawakuenda juu sikuwa na chochote ya kuwapea.
Waandaji wanasema kuwa kuwaleta pamoja wajane kutawapa fursa ya kupata msaada wa kisheria, huduma za kifedha pamoja na fursa za ajira ili kuwasaidia kujitegemea.
Wajane wanapitia maisha magumu, lazima tukae chini tufikirie tutawafanyia nini hawa wajane ili waziendeleshe na maisha yao. Hawa mama wanapitia changamoto, mi najua wanatoka katika vitongoji duni duni sana. Kuna wengine hata walali, wanawaza usiku mzima.
Mkutano huo kati ya mashirika ya kibinafsi na viongozi wa Nairobi ni maandalizi ya maadhimisho ya siku ya wajane mwaka huu yatakayofanyika mwezi Juni jijini Nairobi na yanatarajiwa kuwakutanisha zaidi ya wanawake 7,000.
Hakuna mtu anayetaka kuwa mjane, na mara nyingi tukiongea na wajane tunasema usijihurumie kuwa mjane.
Wito sasa umetolewa kwa serikali kuingilia kati na kuwatambua wajane nchini pamoja na kuchangia ustawi wao kwa kuzingatia changamoto wanazokumbana nazo ambazo wakati mwingine huchochewa hata na mifumo ya serikali inayotarajiwa kuwasaidia. Rajab Juma, Runinga ya KU.